Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sahi form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. The 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, you entertain, and the most important, we always learn manze. Karibu tena to another episode this Wednesday morning with me, Hesbon Mkenya manze. Poleni sana Sunday hatungeweza kushoot manze. Pole sana Nadval. Pole sana, anaitwaje, huyu manze ubeshtanga naitangwa aje manze, Lucky na Winnie, I'm sorry manze, singeweza kutokea on Sunday manze, nilikuwa nimebeat. Na nilikuwa nimetoka mbali, nilikuwa nimebeat sana. So hata Lucky uliniambia ulikuwa umebeat, si ndio? Karibuni sana kwa Mkenya TV Show, wana Mkenya TV Show manze. Kumbuka kufollow Facebook page yangu ni Mkenya TV Official 254 pale Facebook page manze. Hakikisha una follow your page manze. Manze ndio at least channel igrow na wase muendelee kusubscribe. Ni kama mlisahau sikiza msubscribe kwa YouTube channel manze. Tumekwama pale 1.33 manze. So hurry up manze, tufike hata 2000 subscribers manze. Na alafu watch show, watch time pia imekwama. Manze, watching show support Mkenya TV Show 254. Sasa tumerudi na ubaya na tuko kama tutakuwa Siron, tutakuwa hapa kwa nyumba tukiwapatia what's been trending na what's trending. So nikianza na news ya leo ambayo ni news sad sana. News ya leo ni news sad sana. So nikianza na news ya leo inasema Sammy Kioko and Tom Daktari arrested in Machakos. So kumbuka Sammy Kioko anadai county government ya Machakos, nilisikia ilikuwa 19 million ambayo alifanyia county government ya Machakos kazi na county government ya Machakos haijaweza kumlipa. Haya, wakati huo huo, wakati wenye Sammy Kioko alikuwa amearestiwa bado, nasikia like nikalipata some beatings, so akaweza kufaint na akarashiwa kwa hospitali ya Athi River. Ndio, wacha tuone kwanza venye aliarestiwa and then tuone hiyo wakati amekimbizwa hospitalini, au sio? Hivyo ndio Sammy Kioko aliweza kuarestiwa na askari wa county government ya Machakos. So news ingine inasema Sammy Kioko rushed to Athi River Hospital after arrested and allegedly assaulted during a protest over payment dispute with Machakos County. Kumbuka Machakos County, Sammy Kioko anaidai pesa. Tukiendelea mbele, you will never ever find me with married men. Eve Mungai denies dating politician or married men. Huyu ni Eve Mungai alikuwa anasema yeye utaipata na married men or politician. So wacha tusikize venye Eve Mungai alikuwa anasema.
Mimi kama Eve, you will never ever ever in this life find me with a married man. Thought about it, actually, it's something I've thought about, and I think I'll get into it now because it's getting out of hand. I wake up one day and I see, oh, Eve is with this MP, Eve is with, I wonder, hey, hizi stories zinatoka hata wapi? Like, it's just funny because, but funny thing is, these same people wanasemanga tuko na wao, sijui nini, I'm dating them, I'm seeing them. It's people who they have also seen them support me in this same industry, and they have never been at evidences that I'm doing this and this. Plus, I don't think there's a problem. Mtu akiamua kudate mtu fulani, is there a problem? But what I would like to clarify, mimi kama Eve, you will never ever ever in this life find me with a married man.
Yeah, ame clarify if a date married men. Wasi wenye wanasemanga Eve Mungai ana date married men waache kusema hivyo. Stevo Simple Boy confirms breaking up with his baby mama. Stevo Simple Boy, kumbuka alikuwa pale kwenye, I think ni Radio Maisha if I'm not wrong, ambapo alisema like yeye na baby mama wake walioachana, ambapo allegedly anasema like huyo mtoi mwenye walikuwa washa welcome hakuwa wa Stevo Simple Boy. So wacha tusikie venye Stevo Simple Boy alijibu, na tutakusikiza venye pia alikuja akasema like ni kama aligongewa. Wasema nagongea paka Steve.
Stori chini ya maji zinaniambia kuwa Steve mko pamoja na mama mtoto.
Ni kweli ama?
Inakaa ukweli.
Ha?
Inakaa ukweli.
Ngoja Steve nawe.
Hem, tupeleke polepole ndugu yangu.
Hebu msinibosa.
Oh.
So makubaliano yetu ilikuwa ni tushughulikie mtoto.
Ukisema kushughulikia mtoto, yani mlee mtoto.
Nile peni tule mtoto.
So hamko pamoja so far.
Story nyingine tuachane nayo.
Kwani kuendaje ndugu yangu? Funguka tu kidogo kama inaweza ongeleka, kama haiongeleki pia, unajua mambo ya familia na mtoto nini, sometimes ni maamuzi ya mtu mwenyewe. So ni kitu ambacho tunaweza ongea ama tupotezee?
Ama tuachane naye.
Poteze, ni story refu.
Oh, ni story refu.
Yeah.
Lakini pia basi Steve, hata story refu, unajua tulikuwa tumewakubali.
Of course,
Kwanza mimi actually.
Of course Wakenya. Yeah, of course, sio peke yako.
Jitabi kwa nimechukulia personal.
Msifanye nilie.
Sio peke yako, mpaka Wakenya walikuwa wamemkubali.
Eh?
Wakenya pia
Yeah, of course.
Walikuwa wamemkubali.
Watu kama tumekubali bwana. So hii inakaje bro, Steve?
Steve.
Ni story ambayo hiyo tutaongea.
Kitu gani kimefanyika?
Tutaongea siku ingine.
All right.
Yeah, so ni hivyo manze, Stevo Simple Boy na baby mama wake pia wameweza kuachana, na pia kuna pia venye Stevo Simple Boy alikuja akasema hapa like emotional Stevo Simple Boy reveals the breakup with his wife after she cheated and give birth to another man child. Madem jo. Wacha tusikie venye alisema.
Mi nilisi na mke wangu sana, nilikuwa nampenda sana na tena nilikuwa namjali sana. Hiyo kupata mimba nilijua wakati ambapo alienda hospitali akapima akapata ako na ujauzito, si ndio? Lakini hakuniambia ni yangu, si ndio? Mimi hapo sasa mimi nikajijazia
Ni yako juu wewe ndio unakaa na yeye.
Nikajizia okay, unajua Roho ya Mungu ilikuwa imeniongoza hapo, akasema huyu mtoto si wako. Sasa vile mimi niko na huruma pia niko na neema zangu, ndio nikasema ndio ulikosea, lakini wacha tuishi pamoja.
Steve, lakini ngoja. Roho wa Mungu alikuongelesha akakwambia mtoto si wako aje?
Mtoto si, kuna ile unahisi kwamba huyu si wangu. Lakini kulingana na mimi vile pia naelewa wasichana wa siku hizi wanga wakifanya kosa ndio wanafungua macho. So nikasema weka vile umekosa kosa, weka tuishi pamoja kama mke na bwana. So wakati kwenda kujifungua na mambo hapo ikabadilika. So mmoja wa familia yake akanipigia simu akasema wache nikuweke wazi. Mtoto si wako, mtoto ni ya mwanamume mwingine. So nikauliza mbona mke wangu hajanipigia simu?
Hii nayo hii ni character development mbaya sana. Stevo Simple Boy amepigwa manze, na hii ni noma sana, ni noma sana. A lady has offered the winner of the Majembe and Mbavu match at a reward of 1.2 million and added with her and ride in a car of their choice.
Kuna dem fulani amesema like atapatia Majembe na Mbavu, anaitwa Mbavu Destroyer. Nini inaitwaje? 1.2 million na atawapatia na gari yenye watachagua ride. Nini, wacha tusikie venye alikuwa anasema.
Majembe chimba chimba inua na Mbavu the Destroyer weka mawe. Nataka msikie hii na hii, mwambie hata Obinna, Nairobi Gossip, waambieni wote, whoever it concerns. Mimi siekelei tu mawe, mi naekelea si moja, si mbili, si tatu, si nne, tuendelee, si ndio? Si tano, si sita, najua mnadhani nimeachia hapo. Hapana. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hello, what is money? Hii ni 1.2 million pesa taslim. Mi nataka tu mshindi. This is courtesy of Eat Your Body. Na ukidhani ni hii tu, bado. You have a date with me. You'll have a date with this fine babe in the car of your choice, at a place of your choice. You see, body is tea. Unataka ku experience? Mlilete tu mshindi. Mimi nataka tu mshindi, sitaki kitu ingine.
I hope ako serious atapeana hiyo do, isikuwe tu like pia anapiga tu mdomo. I hope pia ako serious atapeana hiyo pesa, isikuwe like anatupima. Magix Enga weds his American girlfriend in private civil ceremony in Nakuru. Magix Enga manze amefanya inaitwaje? Private ceremony. Hata mimi nitafanya private ceremony yenye kila mtu atajua manze. Hata na Divali sitamwalika. Congratulations Magix Enga manze. Super Metro announce new route from Nairobi CBD to Rongai starting kuanzia jana, I think jana hapo, not jana, on Monday. Kuanzia on Monday Super Metro zitakuwa zinakaa Mronga at least manze, si ndio? I think Super Metro zinakuanga fiti. Me I don't know about Super Metro. Sijui kwa nini hiyo launch pia walitangaza. I don't know about them, like price yao inakuangaje, like comment hapo chini tujue ni nini tutakuwa tuna benefit nayo kutoka kwa Super Metro, au sio? I am a two term supporter and I will go out of my way to campaign for President Ruto re-election. Kasmuel McOure ni yeye anasema like yeye ni mswa two term, ata campaign ya William Ruto, si ndio? Tuendelee mbele. Oga Obinna unveiled championship belt to be awarded to the winner of Majembe and Mbavu Destroyer fight on Saturday. Ashatengeneza belt, alisema hii belt iko worth alisema 1 million. I think 1 million ama 100,000. I think 1 million if I'm not wrong. Oga Obinna pia amesupport ama vijana sana. Congratulations Oga Obinna. A man asked Abel Mutua forgiveness, robbing him of an iPhone 16 Pro Max at Knife Point in Kahawa West last year. So I think, I don't know whether this guy is apologizing kukuiba hiyo simu, ameirudisha ama saindi ana regret aliibia mse na hiyo simu alishaipigisha bei. So I don't know kama alirudisha phone, lakini kama alirudisha phone ana apologize, Abel Mutua msamehe, lakini kama hakurudisha pia msamehe, but hai, kwa nini uibie mse alafu unakuja unasema wewe ndio ulimuibia? Hiyo sio fiti. Comedian Terence Creative vows to cover full year electricity bill for Ndeke ya Mudhanga after housewarming celebration on his new Mansion. Amesema like ye one year atakuwa analipia huyu boys stima manze. Nilikuwa tunalipwa 20 bob per episode, Mama Kayai reveals. Walikuwa wanalipwanga 20 bob ile time wakiact Mama Kayai. Sijui kama Mama Kayai amewahi kwa Vioja Mahakamani, hapo ndio sijui, but amesema yeye wamekuwa akilipwa 20 shillings na wamesurvive na hizo do. Mugithi star Samidoh declared his interesting for the MP seat in Njoro Orok constituency under the DCP party. Huyo msee amesema pia yeye anaingia siasa. Oga Obinna offers director Tiger one time opportunity to work under him and redeemed himself. Congratulations Oga Obinna manze. Tiger ni msee mimi nimegrow nikiona video zake time alikuwa msee mkali sana, alikuwa na shoot sana video za gospel, na Tiger ni one of the best producer akikam kwa video manze, wasee wamegrow wakisikiza gospel za kitambo, they know who is Tiger. Na mi nataka kucongratulate Oga Obinna kwa hiyo opportunity ya kupatia huyo msee, juu the first time nilisikia hiyo story ya Tiger manze, mimi nilishtuka na nikaboeka. So Tiger, I hope manze umelearn lesson, ukipata hiyo opportunity utacheza nayo. Wacha tusikie venye Oga Obinna alisema.
This is what I want to do. I want to give you a benefit of doubt and give you one chance to either mess it up or redeem yourself.
Thank you.
So I'll give you a number of things. Number one, I'll talk to Omosh. He lies with you. You try and find a house in Kangemi. From around that amount that you've said, 2,000, 3,000, maybe maximum 5,000. We'll buy a mattress, some beddings. You have a place to lay your head. We'll give you an interim position in Obinna TV Studios.
Thank you, sir.
For editing. You'll work closely with Korir and Shelton and Vampire. We see how that goes. If you mess it up, my brother, I've had people sit here, I've had people that I've tried to give a hand to, and they've messed me up big time. And right now, I'm not giving double chances. It's one. If you mess up, bro, if you come, you've seen the organization, you've seen how we operate. We are a family here.
Yeah.
Respect is paramount for each other. We have to respect each other's property and stuff like that.
Mi nataka kusema congratulations Oga Obinna kupatia msee another chance, na hiyo ni poa sana Mr. Oga Obinna kwa kupatia Tiger another chance ya kukua one of your team member ama kwa channel yako manze. So pia mimi ni follow, tutakuwa kama Obinna manze, tutakuwa tunaenda live tukifanya vitu zake manze. Kutoka hapo manze, mi nasema tu manze, if kama hujachukua kura manze, kimbia uchukue kura, tuko kadi manze. Na mimi nilisema like I will calling one person, one person at a time kwa simu yangu. If kama una kura manze, mimi I will delete your number manze, utakuwa beshte yangu manze. La, tunataka change na change inaanza na sisi, so kimbia pale chukua kura yako. Sasa hii wasee wanachukua kura manze, usikae tu home unaanza kudanganya wasee tuko kadi na pengine hayuko kadi manze. Manze kimbia uchukue kura. Kwanza next week nitakuwa na kucall wasee wote kwa phone book yangu. I will call you nikikuuliza kama una kura uniambie una. Manze na delete namba yako, mimi nitafeel tu manze. You need kukua hapo kwa simu yangu manze. Shukran for watching Mkenya TV Show 254. Until we meet again next Wednesday, God bless sana na mkuwe na Wednesday poa, isikuwa na bugdha. Na nawapenda sana wana Mkenya TV Show. Mama, wana Mkenya TV Show 254. God bless sana.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV. The 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari 1 ndani ya Rongai. Boom.